بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Tunaendelea na darasa yetu katika kitabu Al-Jihad ambayo tumeianza tangu siku ya Jumatatu. Leo tuko kwenye sehemu ya tatu ya darasa yetu, tukielezea mambo mbalimbali yanayofungamana na jihad kabla ya kuingia kwenye kuzisoma hadithi zilizokusanywa na al-Imam al-Hafidh Ahmad bin Ali ibn Hajar al-Asqalani al-Shafi'i al-Dimashqi rahimahullahu ta'ala, al-Masri rahimahullahu ta'ala. Tulizungumzia kwenye darasa iliyopita kuhusu harbu fitna, vita katika hali ya fitna. Na tukaona kuwa harbu ya fitna ni sababu au inatokana na al-inhiraf, kupotoka an mafhum al-jihad, ni inhiraf fi mafhum al-jihad fi sabilillah, ni watu kupotoka katika kufahamu maana sahihi ya jihad fi sabilillah. Ndipo pale ikatokea makundi mawili ya Waislamu yanayopigana. Kundi moja likadai kwamba napigana katika kupigania dini ya Allah fi sabilillah, na likaona kundi jingine kwamba ndio kwenye kufuru, wakawakufurisha wengineo kwa sababu zisizo za msingi, bali bila ya kuchunga vidhibiti vya kisheria. Na haya ni mambo ambayo yamejitokeza kwenye sehemu mbalimbali na maafa yake yakawa ni makubwa sana. Nilizungumzia kidogo tu kuhusu yale yaliyojiri katika nchi ya Somalia au ambayo yanaendelea mpaka hivi sasa, na baadhi ya makundi wakaita kwamba ni jihad, na baadhi ya vijana wakashawishiwa, wakahamasishwa, wakaona ni kweli, wakatoka kwa ajili ya kwenda kuipigania dini ya Allah, na hali ya kuwa si sahihi, si sahihi. Lakini pia kuna mifano mingi tu ambayo sikuitaja, pengine leo nitaitaja kwa lengo la kutaka kufafanua zaidi na kuliweka wazi jambo hili, kwa sababu ni jambo la hatari. Baadhi ya watu kutokana na hamasa zao wanaweza wakaamua wakawashajisha watu katika jambo ambalo ukilichunguza kwa undani halina haraka na Uislamu, lina maslahi na baadhi ya watu. Kutokana na hamasa hizo watu wakahamasishwa, wakaambiwa jihad, kweli wakajitolea kwa dhana ya kwamba hiyo ni jihad. Tutaona sababu za inhirafu ni nini insha Allah, pia tutaeleza katika darasa yetu ya leo. Lakini nazungumzia kwamba sura hizo zinajitokeza sana na pia huenda zikatokea tena na tena. Sasa tukiweka mifano wazi, tukitoa mifano hai, inawezekana watu wakafungukiwa kwa kiasi fulani. Mfano mwingine ambao nitakaotoa ni yale yaliyojiri. Nimeshawahi kuzungumza hapa darsa na tukatoa makala moja ndogo kuhusiana na suala hili. Ni yale yaliyojiri kule Algeria mwanzoni mwa miaka ya 90. Algeria iliingia katika mgogoro wa kisiasa, mambo ya demokrasi. Demokrasia ndiyo ilipelekea katika masala hayo, vikaingia baadhi ya vyama kikiwepo chama cha Ikhwan Muslimin Na kuna chama kilifahamika kwa jina la FIS, sikumbuki kirefu chake, lakini ni neno la Kifaransa, niliandika mahali lakini nimesahau kirefu chake. Lakini kwa Kiarabu walikuwa chama kile wakiita Jabhatul Inqadh Al-Islamiyya, FIS. Kutokana na mwamko jinsi ulivyo na watu walivyohamasishwa, Waislamu kwa kiasi kikubwa sana waliweka amal, yani matumaini yao makubwa ya kukiondoa chama kilichopo madarakani kilichokuwa kikiongozwa, nakumbuka kwa wakati ule ni Abdulaziz Bouteflika, kama sijasahau. Alikuwa Abdulaziz Bouteflika wakati ule ndiye alikuwa rais. Kwa hiyo huku kina Abbasu Almadani na kina Alba Alhaj wakiwa katika upande wa Fisi na wakiwa ni wahamasishaji wakubwa, waliweza kuwashawishi Waislamu kwa kiasi kikubwa sana kuwakubali na kukisapoti chama cha Fisi, na matokeo yake wakaweka 100% kwamba kwa kule wao kupeleka kura zao katika masanduku ya kura utaweza kuipindua na kuiangusha serikali ya Abdulaziz Bouteflika. Walijaribu kufanya hivyo na wakaingiza kura zao kwa wingi, lakini kama wanavyosema, kwa sababu siasa ni mchezo mchafu, matokeo yakaja kinyume na walivyotasawar, sivyo vile walivyokuwa wamepanga. Matokeo yakaja tofauti. Matokeo yalipokuja tofauti, zikapigwa adhana misikitini kwamba sisi hatukubali, sisi tumeshinda na ni lazima tukabidhiwe nchi. Tusipokabidhiwa nchi, jihad, ya lal jihad, watu watoke sasa kwenye jihad, wapambane, wachukue nchi yao kwa nguvu. Ikiwa kwa kura haikuwezekana, basi ijapokuwa kwa fujo na silaha zitumike, tutakwenda Ikulu ijapokuwa kwa mtutu wa bunduki. Kweli wakashajishana, watu wakatoka, ikawa ni vita sasa. Wao wana kazi ya kuwaua askari na wanajeshi, kila anapokutwa mtu anauawa. Hawa ni vibaraka, na kila anayesapoti serikali, kama wewe sijui ni mwenyekiti wa nini, wauawa, sijui mkurugenzi katika bodi fulani, sijui serikali, wauawa. Ikawa ni uaua tu, na serikali nayo ikasema hatukubali, ikaanza mtindo wa kukamata kamata. Ikawa sura ni hiyo tu. Hali ilikwenda mpaka ikawa hali ni mbaya, ni vita sasa vikali. Misikiti inafahamika kwamba msikiti fulani ndio msikiti wa watu fulani. Kwa hiyo inakuja gari ya polisi ndio katika msikiti siku ya Ijumaa, inawafungasha watu katika, inawaingiza katika makarandinga na kipigo kikali juu na silaha za moto, wote wanaishia jela. Bali wanasema imefikia kiwango cha baadhi ya watu kuchukuliwa na kusafirishwa kupelekwa katika jangwa la Sahara na kwenda kubwagwa huko bila ya maji wala nguo wala chakula kipindi cha kiangazi. Na linafahamika jangwa la Sahara kwamba ndio jangwa kubwa kuliko yote katika dunia au Afrika. Ha? Hamjui. Kwa jangwa la Sahara ni jangwa kubwa sana. Sasa wakaenda wakatupwa huko, wengine wakafia huko, wakawa mizoga tu, na wengine wakirushwa kwa ndege hasa, tupo jangwani huko, sijifanya kimbele mbele. Watu watoka kwenda msikitini swala la Ijumaa, watu hawarudi moja kwa moja. Ikawa sasa watu wanaogopana. Haya wametusimulia walioshuhudia hasa, walioishi katika sehemu hiyo na wakati huo, Allah akawanusuru kwa kuondoka katika maeneo haya. Haya mimi nimemsikia Sheikh Abdul Malik Ramadhan Aljazairi, ambaye ni shekhe maarufu katika mashekhe wakubwa. Niliwahi kumtembelea siku moja nyumbani kwake kule Madina, maanake amehamia Madina sasa. Yeye ndiye mwandishi wa kitabu kimoja kikiitwa Madarikun Nadhar, akielezea hali ya kule ni hali ya kusikitisha sana, na namna wanasiasa walivyokuwa ni watu wabaya, hawajali wao roho za watu na nafsi za watu, na heshima zao. Wanachokitaka wao ni madaraka na ukubwa, hata kwa kuangamia watu wao hawajali. Kwa wale waliokuwa wako kimbelembele wakatafuta mali wakajificha, kwa sababu wana uwezo. Wengine wakapanda ndege wakaondoka, wakatafuta nchi wakaenda, wakabaki wale watu wa mashambani na vijijini na maskini wanaishi mijini wasiokuwa na hila yoyote ya kuweza kujihami. Ikawa watu wanaogopana. Ukitembea usiku ukutana na grupu la watu waulizwa, wewe ni nani? Sasa una wasiwasi, je, hawa ni fisi eh? Ni fisi au hawa ni watu wa serikali? Kundi lolote utakalolichagua hapo likawa silo, umekufa. Ikiwa unakutana na askari wa serikali alafu ukasema mimi fisi, wafa. Na hakuna tofauti, wote ni kitu kimoja tu. Na ikiwa umekutana na askari wa fisi ukadai kwamba wewe ni mtu wa serikali, basi utakufa. Sasa si wafanyaje? Na ushaulizwa hapo. Kwa hiyo ikawa watu wanaishi katika hali ya hatari, na nyinyi mnafahamu kwamba mauaji haya yalitangazwa kwa kiasi, kwa muda mwingi sana, lakini siku nyingi wanawachuoni walizungumza wakawakataza Waislamu wasifanye mambo yale, lakini wale walizungumza kwamba jihad, kwa nini tudhulumiwa kitu? Hatukubali, tukishindwa tuingia barabarani, jihad fi sabilillah. Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala alipoletewa taarifa tu akasema hilo ni povu, hapo hakuna jihad, na waambieni jamaa waache. Lakini wao wakatangaza maneno tofauti, wakajaribu kuundaunda fatwa zao kwamba wanawachuoni wamesema jihad. Almuhimu, kwa sababu watu hawajaandaliwa. Siku moja Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala aliwahi kukutana na kiongozi wa fisi mmoja katika wao. Hili analieleza yeye mwenyewe na kadhalika wanafunzi wake wanalieleza. Yule bwana akakipamba kile chama kwamba alhamdulillah, mustakbal wa Algeria sasa ni mzuri, watu wanaelewa, asilimia kubwa watu wanatunga mkono na tutaingia katika madaraka si muda mrefu hivi na hivi. Akakipamba chama chake kama kawaida ya wanasiasa. Lakini Sheikh Albani akauliza swali moja, je, hao wote mlionao wanawasapoti nyinyi kwa lengo la kusimamisha dola ya Kiislamu na kuleta Uislamu katika nchi hiyo, wote wanafahamu kwamba Allah Arrahmanu ala al-arshi istawa, ndio itikadi yao? Baadhi akatoa jawabu la kisiasa. Sheikh Albani akamwambia sitaki majibu ya kisiasa, nataka uniambie moja kwa moja hawa waliokuwa nao wako sawa sawa, wanafahamu. Yani moja katika mambo mepesi kabisa katika aqida, wanajua kwamba Arrahmanu ala al-arshi istawa. Akatoa jawabu la kisiasa. Sheikh Albani akamwambia hilo silitaki, sitaki jawabu la kisiasa. Kama ikiwa safu ni chafu, safisheni safi yenu katika mambo ya aqida. Hilo ilikuwa ndio nasaha ambayo kwa wanaharakati inaonekana kama vile ni upuzi fulani hivi usiokuwa na kima chochote. Ni maneno yalikuwa yazungumzwa na watu wapuzi puzi fulani, si mwana wa chuoni. Wao walitarajia kwamba Sheikh Albani atawaunga mkono kwamba jayyid, sawa sawa, lakini akamuuliza swala dogo la tauhid, tauhidi ambayo wanaharakati wanaibeza. Tauhidi mpaka lini bwana? Kila mmoja na mambo yake, lakini sote letu la ilaha illa Allah. Kisha Albani aliuliza swali hili na wao wakalidharau. Basi ni kweli kwamba hawakuwa katika tauhidi ya sawasawa. Sasa angalia natija yake. Watu wa nchi za magharibi wanawachezea sana watu, wanajua kwamba malengo yao ni nini. Hawa si lengo, si Uislamu wala nini. Hawa wengi wao wanaumizwa na njaa, na wanasiasa wanapokuja kwa watu wanakuja kwa jina la njaa. Nyinyi fuatilieni maneno yao, kama ukitaka kuhakiki yao wanayozungumza, fuatilia maneno yao na kampeni zao, utakuta nyingi zimejengeka katika kuwezesha watu kuwatoa kwenye njaa. Sasa watu wakishatajiwa swala la njaa na kwamba mtu anaweza kuiondoa njaa, basi huyo ndo anayefahamu mpeni huyo. Nyinyi angalieni kwenye shida, kwenye hiki hivi, nafanya hivi, angalia tabu kama hii, hakuna dawa, hakuna sijui nini.
Hakuna sementi. Basi maneno mengi ya kiuongo uongo kwamba mimi nikija nitafanya hivi, nitaweka hivi, nyinyi mtakuwa hamna tabu kabisa. Kama vile ni kutakuwa kuna bomba maalum limefungwa la mimina pesa tu, hilo kuweka tu zaja tu, waletewa tu. Kwa hiyo mtu anaghurika ile, anapata ghururi, anaona kwamba huyu ndio anayefaa, huyu atatuondoa kwenye njaa sasa. Sasa walipotajiwa njaa na vitu gani na vitu gani, wao wakaunga mkono kwa kiasi kikubwa, na kweli wakajitokeza kwa wingi, wakihakikisha kwamba wanawaondoa wale wasiowataka katika madaraka. Matokeo yake wakashindwa kuwaondoa, wakatangaziwa jihadi kwa sababu ya hamasa, wakasimama kutaka kupigana sasa, na kweli wakapigana, wakapigana sana mpaka hali imekuwa mbaya, njaa ikazidi na hofu ikawa imezidi, kwa sababu vitu viwili ni vitu vya hatari sana, njaa ikizidi na hofu. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala akawatajia neema aliyowafanyia Makuraish kwamba ni neema kubwa aliposema falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, wao wamwabudu Mola wa nyumba hii tukufu Kaaba, Mola ambaye amewalisha wao kwa sababu ya njaa walionayo na akawapa amani kutokana na hofu. Sababu pakiwa na njaa mahali pakaliki, na hofu ikitanda mahali, hata kama una chakula chako hakiliki. Sasa hofu ikazidi na njaa ikawa kali, kwa sababu hali ya kiuchumi na miundo mbinu imevurugika yote. Nchi za magharibi zikawa zinawacheka watu, wakafungua balozi zao na njia zao kwamba sasa mnaruhusiwa kusafiri kiukimbizi. Anayetaka kwenda Ufaransa, Ufaransa wakafungua balozi zao. Utaka kwenda Ujerumani, Mjerumani kafungua. Utaka kwenda Ubelgiji utakwenda, utaka kwenda Sweden utakwenda, Denmark, Uingereza, watu wakaanza kumiminika, wale wale waliosema tunataka dola ya Kiislamu, wale wale wakakimbilia kwenye balozi za nchi ambazo wana yakini 100% kwamba huko wanapokwenda hakuna dini wala adhana, na watu wakakimbilia mafoleni, watu wamenyana kwenye safu green card kutoka kwenda Amerika. Watu watafuta green card japokuwa kwa kuhonga, ili apate kwenda Amerika akapate unafuu wa maisha. Sasa huoni yale maneno ya Sheikh Al-Albani alikuja hapa tauhidi, kweli wote hawa wako sawa sawa, wanaamini kwamba Ar-Rahman ala arshi istawa. Kwa nini? Kwa sababu hapa ndipo panapofanya kazi tauhidi. Sasa nyinyi mlikuwa mnasema jihad, imekwenda wapi jihadi hii msiokaa? Kwani dola mshapata? Uenda wapi sasa? Wakimbia wewe huku na huku. Kweli wa Algeria wengi wakamiminika wakaenda katika nchi hizo, wakakimbia katika nchi za, wakaenda Spain, wengine wakaenda Ufaransa, wengine wakaenda Ubelgiji, wengine wakaenda wapi, wamejazana wengi mno. Lakini nini kilichowadaa? Ukiangalia ni watu waovu, na kutokana na ufahamu mbaya wakadhani kwamba kweli wanafanya jihadi. Njia za dini, yani njia za kuleta usuluhisho katika swala la dini hazibadiliki. Watu wanazibeza kwamba njia kongwe, njia za kizamani, watakuleta Uislamu mkongwe wa kizamani, lakini kwa sababu ni taratibu za dini hazibadiliki. Hizi ni katika athawabit, ni vitu visivyokubali mabadiliko. Ukiambiwa unaanza na aqida, basi itaanza aqida, haitoanza kitu kingine. Tauhidi awwala, tauhidu awwala, kwanza tauhid, vitu vingine vyote vinafuatia. Haiwezekani baadaye ikabadilika akasema kwanza physics, peleka physics yako mbele ya safari, lakini kwanza tauhid. Ina maana kwamba watu wakifaulu katika hili, basi watafaulu katika kila kitu, pamoja na kwamba watu wataita kwamba aqida, kuanza na aqida na kuelimisha watu aqida ni njia kongwe, lakini ndio njia ambayo kwa sababu mabadiliko kwa Waislamu yanaanza kwenye moyo, ndio njia ya kwanza kabisa, taghyiru alqulub, kubadilisha nyoyo kwanza. Na ndio maana sisi katika maelezo yetu tuliyotaja hapa, kitu cha kwanza jihadu nafsi, jihadu nafsi, na hiyo ndio taghyiru alqulub. Yaani ukisema jihadu nafsi, maana yake ni taghyiru alqulub, kuzibadilisha nyoyo kwanza za watu.
Na taghyiru alqulubi inakuja kwa taalim wal amal wad-da'wa, hiyo ndio inakuja taghyiru alqulubi, watu wanabadilika. Na wanaotusimulia habari za kule wanasema kwa hakika hasa katika nchi hizi za Afrika hakukuwa na nchi ambayo ilikuwa inapiga hatua katika mambo ya da'wa na tauhid kama Algeria. Watu wengi muthaqafuna, watu wengi wamesoma dini, wametakharaji jamiati mbalimbali kama Jamia Islamia, wamesoma kwa maulama mbalimbali, watu wana maalumati na ilmu, da'wa inakwenda mbele. Na lau kwamba wangeendelea hivyo, Allah akawapa umri miaka 20, 50, basi ingekuwa ni jambo jingine. Lakini walakinnahum istajalu, walifanya haraka, wakataka, wakaghilibiwa na fikra za kina Talibani na Al-Qaida na makundi ya Ikhwan Muslimin, wakaonekana kama vile watapata uwezo. Lakini uko wapi uwezo huo? Na mtu yoyote anataka kufanya mambo haraka kabla ya wakati wake. Kuna kanuni katika mambo ya fiqhi wanasema, man istajala shay'an qabla awanihi uqiba bihirmani, yule anataka kufanya mambo haraka kabla ya wakati wake, basi adhabu yake atakayoipata ni kunyimwa jambo hilo, hatolipata. Kila kitu ni lazima wakati wake ufike ndio kifanyike. Sasa wewe wataka mambo haraka haraka kabla ya wakati, hakuna kitakachofanikiwa. Kwa hiyo subra inawashinda watu wengi, na hadaa za watu hasa wanasiasa na wengineo wanaosimama kwamba wanazungumza kwa njia ya siasa na harakati za dini, ndio wanaowadanganya watu. Kwa hiyo wakawaingiza watu barabarani, watu wengi wakafa, sijui nafsi zile naye atakayedhamini. Maanake zaidi ya watu 100,000 waliuawa dhulman wa udwana, kwa dhulma na uadui, bila sababu yoyote. Alafu wale wakubwa waliokuwa wakisema ndio wa kwanza kukimbia, wakashika njia wakaenda zao, wakawaacha madhaifu wakauawa, wengine wakachomewa nyumba zao bila sababu yoyote. Sasa kuna umuhimu wa kufahamu hali halisi ilivyo na kufahamu hiyo jihadi inapozungumzwa ni nini, sheria inapozungumzia jihadi yazungumzia kitu gani, kwa sababu unapokuwa na upotofu, fikra potofu kujua suala hili, unapotasawari vibaya, ina maana natija itakayopatikana itakuwa ni mbaya. Na ndio maana huwezi, na ndio maana unasema kwamba mtu siku zote anatoa hukumu vile anavyokuwa anafikiria, anavyotasawar, kwa sababu alhukmu ala shay'in far'un an tasawwuri. Hivi ndivyo wanavyosema wanawachuoni wa usuli kwamba hukumu ya kitu inatokana ni tawi au ni tanzu ya vile mtu anavyotasawar, vile unavyofikiria ndivyo utakavyotoa hukumu. Sasa ukifikiria vibaya, ikawa zile fikra zako ni za kimakosa, basi natija itakayopatikana hapo itakuwa ni ya kimakosa. Kwa hiyo watu wanaelelewa katika misimamo potofu na fikra potofu, matokeo yake wanazilikana misimamo ambayo si sahihi. Kwa hiyo aljihad lengo lake ni litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, neno la Allah liwe juu, na ni jambo ambalo lina vidhibiti vyake na kanuni zake na milango yake kisheria. Kwa hiyo wanawachuoni kama hawa, maulama wakubwa kama hawa kina Al-Hafidh bin Hajar Al-Asqalani rahimahumullahu ta'ala, yeye na wengineo wenye vitabu kama hivi, si wajinga, wakaweka katika vitabu vyao milango maalum inayozungumzia jihadi, wakakusanya hadithi zote zinazozungumzia suala hili, kwa sababu ni suala la kielimu. Kama vile unavyoona kuna mambo, kuna vitabu vimeandika milango ya tahara, milango ya sala, milango ya zaka, az-zaka, milango ya saum, haji na ibada nyinginezo. Na hili nalo limewekewa mlango maalum kuanzia katika Sahihu al-Bukhari mpaka Sahihi Muslim, utakutana na vitabu kama hivi, kitabu al-Jihad. Kwa hiyo ni jambo linatakikana kufanyiwa dirasa mutaannia tena mustamira, dirasa kwanza ya upole, ya utaratibu, ya kuendelea kwa muda mrefu na mambo mengineyo. Watu watakikana wasomeshwe, wafahamu ahkam, wakati gani inakuwa jihadi, wakati gani inakuwa fitna, wakati gani Waislamu wanaruhusiwa sasa, nyinyi mnaruhusiwa kupigana. Waqatilu alladhina yuqatilunakum waqatilu alladhina, sema Allah tabaraka wa taala, waqatilu alladhina yuqatilunakum, Waqatilu fi sabili, naam, waqatilu fi sabili llahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbu almu'tadin. Sasa amri zimekuja na zimeelekeza taratibu zake, aya hii na aya nyinginezo zinavyoeleza na kufafanua watu wakati huu wamekatazwa wasipigane, wakati huu tayari wameruhusiwa. Ni mambo yatakikana mtu ayafanyie dirasa, utaratibu auangalie kwa kina, si masala ya kukurupuka kama wanavyofanya baadhi ya watu. Kwa hiyo Allah Allah ibadallah, la tuhliku anfusakum, msiziangamize nafsi zenu bure kwa sababu ya ujinga, kwa sababu ya ujinga. Katika suwari za inhiraf, na hili pia tulizungumza na kuligusia, katika sura za kupotoka mafuhumu ya jihadi, ni mambo ambayo yanaendelea ulimwenguni, nalo ni suala ambalo nimesema nitaligusia leo, masala ya watu, mtu mmoja au watu wawili au kundi la watu kujifunga mabomu, kisha akaingia katikati ya kundi la watu anaoitakidi kwamba wao ni makafiri, kisha akajilipua, watu wakafa, na yeye mwenyewe akawa ni muhanga wa kwanza katika waliokufa. Haya ni mambo ambayo yamekithiri sana kwenye ulimwengu. Sisi tutazungumza si kwa sababu twamuogopa fulani au tunataka kumtumikia fulani au kujipendekezwa kwa fulani. Tutazungumza ile hali halisi jinsi ilivyo, kwamba jambo hili ni jambo la kimakosa, halikubaliki Kiislamu. Mtu akajifunga mabomu akaingia katikati ya kundi kama ni la Wayahudi au Manasara au wengineo anaoitakidi kwamba hawa ni makufar wanastahiki kuuawa, akajifunga yeye mwenyewe kisha akajilipua katikati yao akiona kwamba anapigana jihadi fi sabilillah. Laisa min aljihadi fi shay'in, si katika jihadi. Hili lakiwa lifahamike, na kuna sababu nyingi tu. Kwanza katika sababu hizo imekatazwa kisheria mtu kujiua mwenyewe nafsi yake. Imekatazwa katika sheria ya Kiislamu mtu kujiua mwenyewe nafsi yake, na hadithi katika suala hilo zimekuja nyingi zinazokataza. Na wenye kuliruhusu jambo hili utakuta wanategemea mahali ambapo sipo, wanategemea maandiko yasiyofanana na hayo. Nitahitaja baadhi ya mambo wanayotegemea ambayo hayafanani na haya. Mfano katika hadithi wanayotegemea ni hadithi ya kisa cha Ghulam. Ni kisa kirefu ambacho sitokitaja chote, nitazungumza kwa mukhtasar kwa sababu ya wakati. Kisa cha Ghulam ni maarufu. Kuna kijana mmoja katika zama zilizopita huko nyuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimulia, anasema kijana huyu, kulikuwa na mfalme. Yule mfalme kama kawaida zao wafalme mara nyingi wanakuwa na wanajimu wao na wachawi wao enzi hizo kabla ya Uislamu. Sasa yule mfalme alikuwa na jichawi lake moja kubwa ambalo alitegemea. Sasa yule mchawi akamshauri yule mfalme, bwana, mimi nafa sasa, nishafika utu uzima, tafuta kijana nimfundishe kazi, mimi nikiondoka utampa yeye kazi hiyo, awe ndio mchawi wako. Kwa sababu hawa mara nyingi watu walikuwa na mamlaka na madaraka hawaamini kwamba mambo yao yaweza kukaa sawa sawa kama hana mchawi, na ndio maana utakuta mambo kama ya kampeni yakitokea hivi, basi wachawi wana soko kubwa sana. Waganga wa kienyeji ndio msimu wao, kwa sababu waona kwamba mtu hawezi kufanikiwa kama hakuroga. Basi yule bwana akatoa ushauri ule, akapatikana kijana mmoja. Yule kijana akawa anakwenda kujifundisha uchawi kwa yule mchawi, lakini njiani akakutana na mmoja katika wanawachuoni, yeye ana makazi yake pembeni kidogo. Akamwona yule kijana, akamuuliza vipi, akamwelezea kadhia yake kwamba mimi ninakwenda kujifundisha uchawi. Akamwambia hapana, mimi nitakufundisha ilmu, jambo hilo nilifanya la haramu, njoo kwangu usome. Familia yangu itafanya hivi, itanitenga, nitafanya. Akajielezea sana, akamwambia basi wewe nenda kwa huyo mchawi, lakini pia hapa upitie kwanza. Ukienda kwa mchawi, ukifika kule kuambia kwa nini umechelewa, sema nyumbani, nimecheleweshwa nyumbani. Na kama watu wa nyumbani ukifika nyumbani umechelewa kwa sababu umepita hapa kwangu, wakikuuliza waambie nimechelewa kule kwa yule mchawi. Hapa katikati Ikawa kuna vitu na vinyaka, na watu wa kule hawajui wala watu wa huku hawajui. Nayo ilikuwa ni mafundisho ya sawasawa, pamoja na kwamba sasa hivi utakuta kuna kinyume. Mtoto anaweza kutoka chuoni au kutoka madrasa kwenda nyumbani, baina ya nyumbani na chuoni, na chuoni kwake au madrasani kwake pakawa kuna mufsiduna, wanamfisidi. Lakini huyu kijana alipata ghulamu, huyu alipata fadhila ya Allah tabaraka wa taala, akutana na watu wema, ikawa wanamtengeneza hapa katikati. Basi ikawa anajifundisha ilmu ya sawasawa na tauhid, ilmu ya kuyapinga yale. Sasa siku moja waziri wa yule mfalme, hizi ni habari ya simulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule waziri aliumwa, akapatwa na ugonjwa macho, akapofuka kabisa. Akamwambia, mimi nitakuponya, nina dawa ya kukuponya wewe, lakini usinitaje mimi. Akamfundisha maneno ya tauhid, kweli yule bwana akapona. Mfalme akamuuliza, wewe vipi, si ulikuwa umepatwa na ugonjwa wa kutokuona, ghafla macho yako yalizima, umepona pona vipi? Ndio akamwambia, nimeponeshwa na Mungu, na Mola aliyeniumba mimi na aliyeumba kila kitu. Awalaka rabbun ghairi? Yule bwana akamuuliza, akashangaa tu, yule mfalme ajifanya ashangaa, hivi kwani kumbe wewe una Mungu mwingine asiyekuwa mimi? Maana yake ajidai yeye Mungu. Akamwambia naam. Sasa yule kijana alimtahadharisha, tahadhari bwana, usinitaje mimi, kama ukibanwa vyovyote usinitaje mimi. Kadhalika yule bwana, yule mwana wa chuoni alimwambia kijana, hata ukifanyaje mimi usinitaje. Lakini yule mfalme akabanwa, yule waziri akabanwa, mpaka akasema kwamba mimi nimefundishwa na kijana fulani. Kwa yule kijana akaitwa mbele za watu, akakiri hivyo kwamba mimi ninaye Mola mwingine, Allah asiyekuwa wewe. Sasa hapa ndio mahali pa ushahidi. Yule bwana akatumia njia mbalimbali za kutaka kumuua, lakini zote zilifeli. Kile akitaka kumuua wanaangamia askari wake, yeye anapona yule kijana, alafu anarudi kwa yule mfalme, nimerudi bwana, usemaje? Akitaka akitumia njia hii imefeli. Mwisho akamwambia, wewe huwezi kuniua mimi isipokuwa kwa njia moja tu. Ukitaka kuniua mimi, nikusanye mbele za watu wote, wakusanye watu wote, waite katika mamlaka yako hii, waweke katika uwanja mmoja, alafu mweke mtu hodari wa kupiga mshale, anilenge kwa mshale, lakini atamke maneno haya, bismillahi rabbil ghulam, na upige mshale huu kwa jina la Allah ambaye ndiye Mola wa huyu kijana. Mfalme si adai yeye ndiye Mungu wao. Sasa amwambia wewe, huyo mtu atakayemtuma aje niue mimi, basi aseme maneno hayo. Kweli wakakusanywa watu wote, wakawekwa kwenye uwanja mmoja, wakaelezewa madhumuni na malengo ya kukusanywa pale. Yule bwana mpiga yule mshale, akayatamka yale maneno. Kweli akampiga yule kijana akamuua. Watu wote waliobakia pale wakaslimu. Ala, kumbe kuna Allah rabbu hadha alghulam amanna bihi, kumbe kuna Allah ambaye ndiye Mola wa huyu kijana, basi sisi tumemwamini huyo. Watu wote wakaslimu. Sasa yule bwana akabaki, nyinyi mmeslimu, nitawaua. Akawa anawatishia wale, na kweli akataka akafanya hivyo, akawa anawaua watu kwa sababu wameamini, lakini hawakurudi nyuma. Sasa ukiangalia kisa hiki, wanataka kukifananisha kisa hiki na vitendo vinavyofanyika vya watu kujifunga mabomu wao wenyewe kwa hiari, kisha na kuyalipua wakajiua. Sasa mimi nauliza swali kwanza, huyu kijana aliuawa au alijiua? Sisi tunazungumza suala la kujiua, sisi tunazungumzia suala la kujiua, hatuzungumzi suala la kuuawa. Yeye si mubashir, na katika hukumu ya Kiislamu yafahamika wazi kabisa, pamoja na kwamba yeye amesababisha, lakini kuna mubashir, na sisi tumesoma hapo nyuma na katika misingi mingine kwamba idha ijtamaa almubashir walmusabbib man yuqaddam? Yuqaddamu almubashir. Itakapokuwa wamekutana watu wa sampuli mbili, aliyesababisha na yule aliyetenda, nani atakayetangulizwa? Mfano, wewe umechimba shimo refu, akiingia mtu afa, alafu akaja mtu fulani au watu wawili wakasogea katika shimo hilo, Mmoja akamsukuma mwenzake katika lile shimo. Ni nani aliyetekeleza lile jambo na ni nani aliyesababisha? Hapa pana watu wawili, wewe uliochimba shimo na ambaye umesababisha, na yule aliyesukuma ndiye aliyetekeleza lile jambo. Unapokusanyika watu wa sehemu hizi mbili, atakayebeba lawama hapa ni yule aliyetekeleza. Umeelewana? Lakini mathalan huyu mtu aliyetekeleza hayuko, pengine umechimba shimo mahali, mtu akaja akatumbukia, dhima itaanguka kwako kwamba wewe ndiye ulifanyaje, uliyesababisha. Lakini akiwepo mtu mwingine wa katikati aliyetekeleza lile, hukumu itaanguka kwake wewe, haumo. Sasa katika sura hii hapa ni nani aliyekuwemo? Yule aliyeua ndiye aliyekuwa. Sasa huyu kaua, kauawa huyu, na wala hakujiua. Kwa hiyo wale wanaotoa mifano ya kisa hiki hawana hoja katika hili. Huu ni mfano mmoja tunaotoa, lakini kuna mambo mengi ambayo wao wanayazungumza kuhalalisha vitendo hivi ambavyo si halali Kiislamu, na watu wanafanya, na wengine wanafanya hivi ushakata tamaa za maisha kwamba mimi bwana afadhali nife. Wengi mara nyingi wanaofanya hivyo ni kwa sababu ameshuhudia baba yake, mama yake au mkewe, watoto wake wakifanywa mambo mabaya au wakiuawa, wamekatwa katwa vibaya, na yeye mbele yake akishuhudia, kwa analipiza kisasi kwa njia kama hii. Wengi wao tayari zile hisia haziko tena katika hali ya kawaida kutokana na vitendo ambavyo wao wamevishuhudia, kwa hiyo wanalipiza kisasi. Sasa kuna masala ya baadhi ya sura katika khilafu za wanawachuoni, haya sitaweza kuyazungumzia sasa hivi, lakini tunazungumza kwa ujumla wa jambo hili. Pia sababu inayotupelekea kwamba jambo hili halifai, utakuta mara nyingi katika hali kama hii hakuna kubagua, wanaingia wanaostahiki na wasiostahiki. Mtu anaweza akavaa mabomu akaingia katikati ya watu, wengine wapita njia maskini, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wasiohusika na kadhia hiyo, nao wanaingia katika kifo. Je, ni nani atakayelipa damu za wale wasiohusika? Au damu zao zitakwenda hivi hivi tu basi kwa sababu wamejiingiza wenyewe shauri yao? La, hilo halikubaliki Kiislamu. Bali hata kama sio nafsi, mali za watu zinaangamia. Na haya yamejitokeza, yametokea katika matukio mbalimbali kwenye sehemu mbalimbali, yamejitokeza, mali nyingi zimetilifika na mambo mengi yameharibika, watu wameharibikiwa na mambo yao kwa sababu ya vitendo vya baadhi ya watu. Wachilia mbali hilo, mazingira ya kufanya jambo kama hilo utakuta ni mazingira ambayo lengo lake ni usaliti. Kivipi? Jambo kama hilo linafanyika, mtu anaweza akaingia mahali akatega bomu au akajivisha mabomu yeye mwenyewe binafsi, au akayatega au akajivisha. Linapolipuka, wale waliolipuliwa wana nguvu zaidi na pengine hawakuguswa kabisa na tukio hilo. Ni kama vile nyoka umemkanyaga kwenye mkia alafu ukaondosha mguu, yani umemshtua kwamba nipo hapa, atakufanyaje? Ina maana kwamba wamchochea akudhuru. Wewe enda piga mahali fulani pa! Au kama ni nyumba ya mtu wapiga, chukua jiwe lako wapiga jiwe bati pa! Ndio umemdhuru nini zaidi ya kelele zilizopigwa? Ina maana kwamba wamtia hasira ili aje akumalize. Na haya ndio yaliyofanyika. Watu wanakwenda katika balozi za nchi mbalimbali kama Amerika au Uingereza au Ufaransa, mtu anakwenda kulipua tena kwa jina kwamba mimi Muislamu. Kwa hiyo yeye anachokifanya, hujamdhoofisha mahali popote, hujamdhoofisha kiuchumi, hujamdhoofisha kijeshi, hujamdhoofisha mahali popote, zaidi ya kumpa hasira sasa afanye jambo baya zaidi. Ameshajipa kibali cha kuweza kufanya jambo analolitaka. Anakuja akamata tu, wewe twende, wewe twende, wewe twende, wewe twende, basi funga hapa, zuia hii msikiti huu, basi wanafanya uharibifu wa hali ya juu, yasauna fil ardi fasada. Na haya yameshuhudiwa kwa macho ya watu, na watu wameligusa joto lake, na wao wenyewe hasa wanajua kwamba njia ya kutaka kuwadhalilisha Waislamu wafanye nini. Kwa hiyo kuna baadhi ya matukio wanayafanya wao ili wawadhalilishe Waislamu, kwa sababu wajua wenye tabia hizi ni Waislamu. Haya mambo ya Septemba 11 ni wao wenyewe, na sasa hivi wanaanza kujifichua. Na haya, hii ni hali halisi jinsi ilivyo. Wanafanya mambo alafu baadaye waje kufichua ukweli wake kwamba kuna nini na nini na nini, kuna mambo yako nyuma ya pazia. Kwa hiyo wanafanya vile, lengo lao ni kutaka kuudhalilisha Uislamu. Mmetufanya hivi, basi subiri. Kwa hiyo wanafanya vile wanavyotaka, wafunga hiki, wazuia kile, wajua kwamba Dini hii inakwenda kwa misaada, hasa katika nchi zenye ufakiri na umaskini. Watu wanahitajia misaada, wanahitajia juhudi za dawa, wanahitajia hiki, wanahitajia kile. Sasa harakati zinapokuwa zinakwenda mbele, hawa ambao wanataka kushindana kanisa, ngoja tu. Sasa ile njia ya misaada, zuia, funga, zuia hiki, kamata yule, zuia huyu. Ukienda namna hawa wenye ndevu hawa ndio Al-Qaeda, ndio weka huko pembeni. Wasumbuliwe kwanza, kesho wasinyoe. Unajua bwana ndevu bwana, sasa ukishakamatwa tabu bwana. Ukishaonekana Muislamu hivi basi tabu bwana. Kweli. Hivyo hivyo utakuta wanataka kutokomeza ule Uislamu usiwepo. Sasa wanawatumia baadhi ya watu wakiwa wanajua na wengine bila ya kujua, wakihesabu kwamba wafanya jihadi ambayo si jihadi. Anahesabu kwamba hii ni jihadi, huyu akili yake si timamu, hafahamu dini. Kwa hiyo hizi ni mafuhumu potofu, ufahamu potofu ambao unafanyika bila ya kuangalia masalihi yanayoendelea na mafasidi yake. Kwa hiyo Waislamu watakikana watu wawe ni watu wa kuangalia na mitazamo, wawe na mitazamo sahihi kutoka kwenye dini yao, si kwa lengo la kumridhisha mtu fulani na mtu fulani. Lengo ni kuangalia mafundisho ya dini yanatuambiaje. Sasa hizi tatarufati, hii misimamo ambayo inaitwa misimamo mikali, la mahalla laha min ad-din, haina sehemu katika dini, ni watu wanaizalisha wao wenyewe. Sasa sababu ya hii inhirafu ni nini? Zipo sababu nyingi tu, mimi nitazitaja chache kwa lengo la kutaka kufupisha, lakini ziko sababu nyingi ambazo zinapelekea watu kupata na inhirafu na kupotoka na ufahamu sahihi juu ya maana ya jihadi. Moja katika sababu hizo, fasadu niyat wattiba'u alhawa, nia mbaya, kufisidika kwa nia. Kuna baadhi ya watu wanafanya mambo kwa nia mbaya, lengo lake ni kutaka kuwadhalilisha. Kama nilivyotangulia kusema, kuna watu wanatumiwa wafanye mambo ili ionekane kwamba Waislamu wamefanya hivyo, wamefanya fujo au wamefanya hivi, ili hatua kali ziwalalie juu yao, lakini nia zao wao ni mbaya. Wanafanya kwa jina la Uislamu, lakini lengo lao ni kutaka kuwakandamiza Waislamu. Sasa hii ni moja katika sababu zinazopelekea inhirafu kwa watu. Watu wangapi wanashajiisha watu katika mambo ambayo yanaonekana yana sura ya dini, baada ya kupelelezwa na kuchunguzwa watu wenyewe kaonekana kumbe hawakuwa katika dini. Leo wewe ukienda katika baadhi ya miji, hasa miji mikubwa, na baadhi ya mashekhe na walinganizi kwenye misikiti, utakuta namna wanavyohamasisha watu, hatukubali, piga makelele mpaka mapovu yamtoka, lazima tuandamane, alafu kwenye maandamano yaonekane kashawaingiza hivi, alafu yeye akija akikamatwa ataingia mlango huu, anatokea mlango wa pili, kashawasaliti. Kuna watu walikuwa wanatakiwa hapo. Sasa aona kwamba hawezi kumkamata fulani na fulani, tuusombe msikiti mzima, alafu unakwenda kuchujwa mbele ya safari huko. Sasa hizi ni nia mbaya, na haya yametokea mara nyingi sana na yana mifano mingi ambayo hatuwezi kuitaja. Hilo ni suala la kwanza. Suala la pili, dhahalatu lilmi wa qillatu lfiqhi fi ddin, ni uchache wa elimu na ufahamu wa dini. Na hili ni tatizo kubwa sana, kwa sababu lianna alladhi yaqumu biljihad walaysa indahu ilmun sahihun wala fiqhun wadihun bihaqiqati ljihad wa dhawabitihi, yule ambaye atasimama katika kutekeleza jihadi na hana elimu sahihi wala ufahamu wa wazi unaoweka wazi, unafafanulia uhakika wa jihadi ni ipi na vidhibiti vyake ni vipi, wa maqasidihi, na malengo yake ni yapi, la budda an yakuna fi jihadihi khalalun wa inhiraf, hapana budi katika jihadi yake kupatikana kasoro na matatizo na kupotoka, lazima. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya fiqhi ndogo. Anatoa vitu, atatoa hukumu pasipostahiki, atawapa watu hukumu ambazo si stahiki kwa wao, kwa sababu ya taaluma ndogo katika swala la dini. Kwa hiyo dhahalatul ilmi ni katika mambo ambayo yanachangia kwa kiasi kikubwa sana kuleta ufahamu potofu katika mambo ya dini, lakini si katika swala la jihadi tu, bali mambo yote katika mambo ya ibada na mambo ya kidini. Kama elimu ikiwa ni duni au hakuna kabisa, madhara yake yanakuwa ni makubwa zaidi kuliko ile faida ambayo ilikuwa inatarajiwa. Na ndio maana Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala ana kauli anasema, man abada Allaha bighairi ilmin kana ma yufsidu akthara mimma yuslih, yule atakayemwabudu Allah tabaraka wa taala bila elimu, basi inakuwa kule kuharibu kwake ni kwingi zaidi kuliko kutengeneza. Yani wewe unapokuwa unasimama waswali bila ya taaluma kuhusu ile swala unayoswali, utaharibu zaidi kuliko kutengeneza. Na ndio maana kila Muislamu atakikana ajifundishe ibada yake, atekeleze ibada akiwa na taaluma ya kutosha kwa kile anachokifanya. Kwa lile analolifanya basi liwe linafanyika kwa taaluma. Kinyume cha hivyo ataharibu zaidi kuliko vile anavyotarajia kwamba atatengeneza. Kwa hiyo si katika hilo tu, bali katika ibada yoyote. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika Minhaji Sunna anasema, wa mimma yanbaghi an yu'lama an asbaba hadhihi alfitani takunu mushtarika fayaridu ala alqulub min alwaridat ma yamna'u alqulub an ma'rifati alhaqqi wa qasdihi ولهذا تكون بمنزلة الجاهلية، والجاهلية ليس فيها معرفة الحق ولا مقصده، والإسلام جاء بالعلم النافع والعمل الصالح بمعرفة الحق وقصده، فيتفق أن بعض الولاة يظلم باستئثار فلا تصبر النفوس على ظلمه، ولا يمكنها دفع ظلمه إلا بما هو أعظم فسادا منه، ولكن لأجل محبة الإنسان لأخذ حقه ودفع الظلم عنه لا ينظر في الفساد العام الذي يتولد عن فعله. Haya ni maneno adhim ya Sheikhul Islam bin Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Anasema katika mambo ambayo yanatakiwa kuyafahamu kwamba sababu za hizi fitna ni nyingi zinazoshirikiana, yani kuna sababu mbalimbali zinazochanganyikana mpaka zinazalikana fitna. Sababu hizo zinaingia katika nyoyo mpaka inafikia kiwango moyo unazuiliwa kuifahamu haki. Shubhati zinajaa katika moyo tele, moyo unajaa mambo ya shubha na mambo ambayo si sawasawa, mpaka ile mambo yanakuja yanaweka kizuizi, mtu haoni ile haki sasa, wala haoni ile njia ya haki. Yeye anachokiona, kile anachokiona yeye aona kwamba ndio sawasawa, kumbe ni kinyume chake. Kwa hiyo inakuwa hilo katika manzila ya jahilia. Na ukiangalia katika Uislamu jahilia ilivyo, jahilia hamna ndani yake maarifa ya haki, ni upofu. Na Uislamu umekuja na ilmu yenye manfaa na amalun sahih wal amal as-salih. Na elimu yenye manfaa na amal salih inakuwa ni kwa kufahamu haki na kuijua ile njia ya haki. Na ndio maana basi asema, atoa mfano, asema ndio maana inajitokeza katika baadhi ya nyakati, baadhi ya watawala wanakuwa wanajipendelea wao wenyewe katika mali na katika madaraka mbalimbali, wanahodhi wao kila kitu, wanawanyima watu wengine. Sasa hawa watu wengine wanaofanyiwa dhulma wanashindwa kufanya subra kwa sababu hawana taaluma. Wanaona kwamba hapana, kwa nini sisi tudhulumiwe? Wanaona kupambana sasa ndio kutaleta manufaa kwa wao kuliko kufanya subra. Utajikuta watu wanaingia katika fitna hiyo na hatimaye wanazalisha jambo kubwa zaidi kuliko lile ambalo walikuwa wakifanyiwa. Lau wangesubiri, basi pengine Allah tabaraka wa taala angewapa haki yao bila ya kutumia njia hizo ambazo wao wanazitumia. Na haya yametokea fi'lan katika baadhi ya nchi, kwa sababu wana, kwa nini huyu atufanyie dhulma, tumuondoe huyu. Watu waingia wanapambana, matokeo yake inazalikana vita visivyokuwa na ukomo. Itakuwa vita ni musharrida, vinawatowesha watu, wanakimbia, wanaondoka mahali yao, mahali pao, wengine wanakufa njiani, wengine wanakimbilia mahali wasikokujua, wanapotezana na ndugu zao daharan tawilan au abada alabidin ila alqiyama, wanapotezana na ndugu zao kwa miaka mingi au wasionane tena mpaka kiyama. Haya yametokea katika nchi nyingi, lakini nini? Ni subra ambayo imewashinda watu. Sasa wakawa hawaoni ila lile ambalo limewakalia katika nafsi yao. Kwa nini sisi tunadhalilishwa? Kwa nini sisi tunafanyiwa hivi? Kwa hiyo ngoja tujitetee. Kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala anasema yote haya sababu yake ni ujinga, ni ujinga na kutokuifahamu haki. Kwa hiyo sababu ya pili ni uchache wa taaluma ya dini na fiqhi katika dini. Jambo la tatu ni al-ghulu. Ghulu katika dini ni watu kuwa na misimamo mikali ya kuvuka mipaka. Jambo hili ni katika vitu vinavyochochea na kuchangia kutoka nje ya njia ya sawasawa na kuingia katika upotofu. Al-ghulu fi din nao ni manhaji khatir, Katika manhaji za hatari kabisa ni ghuluu, na haya ni mambo ambayo yalitokea katika baadhi ya nchi. Hapa nilitoa mfano wa Algeria, lakini pia ilijiri mifano katika nchi ya Misri miaka ya nyuma, miaka ya 50 na huko mambo haya yalijiri, na watu baadhi ya wanaharakati wakawajaza watu fikra kwamba viongozi wale na wale wanaounga mkono wote ni makafiri na ni Waislamu wenzao. Hizi zikawa ni fikra za kina Sayyid Qutb na kina Hasan al-Banna na wengineo, wakawajenga watu kwamba wale ni makufar, kwa hiyo wauawe na nchi ichukuliwe. Na kweli wakaandaa mapinduzi makubwa, wakaweka mipango kabambe kabisa ya kuiweza kuiondoa serikali ile, lakini walipojaribu wakafeli, mambo yakawageukia, nchi ikawashinda, wengine wakaishia jela, wengine wakaishia kwenye vitanzi, na wengine wakaishia ugenini. Mpaka hii leo tunavyozungumza wanaishi katika nchi za ugeni kwa sababu ya mapinduzi yaliyofeli. Sasa mara nyingi ukiangalia vyanzo vyake ni ghulu. Waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun, takfiru lulat, takfiru raiya na mingineyo, na maneno mengine makali. Sasa dini haiendi namna hiyo. Manhaji hii ni manhaji ahlu dhalal wa ashabu albid'i wal ahwa, na hiyo ndio manhaji ya Khawarij. Lakini watu wanaona kwamba hiyo ndio misimamo ya sawasawa, ndio misimamo ya kuunga mkono, kwa sababu ya kutofahamu kwamba hii ni ghuluu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha ghuluu aliposema katika hadithi sahihi, iyyakum walghuluwa fa innama ahlaka man kana qablakum alghuluw, tahadharini na ghuluu, kwa hakika hapana vingine ghuluu imewaangamiza waliokuwa kabla yenu, yani kuvuka mipaka ya dini, watu wakafanya mambo kinyume na vile ambavyo watu wameamrishwa kufanya. Kadhalika kushikamana na baadhi ya fatawa za wanawachuoni au baadhi ya watu ambao hawafahamiki kwa ilmu, si watu wa ilmu, wanaacha fatawa za wanawachuoni na kuanza kuwatukana na kuwarudisha na kuwadhalilisha wanawachuoni na kuweka daraja ya chini kwamba Ibn Baz, huyo kibaraka tu, Albani ndo hao hao tu, Sunani hao ndo hao hao tu. Akawa anawatukana wale, shekhe kwake yeye ni Usama bin Laden na wengineo. Hao ndo wenyewe bwana wanaharakati bwana kina Ayman Zawahir. Wapi kasoma? Hata kama hajasoma lakini si ndo hao hao. Sasa itakuwaje hata kama hajasoma alafu atatoa fatwa, itakuwaje? Hii dini hii itaongozwa na washika spana au inaongozwa na maulama? Inaongozwa na maulama. Sasa ikiwa wanawachuoni wanadhalilishwa na kwa chini, wale watu ambao hawakusoma ndio wanyanyuliwe kwa juu kwamba hawa ndio wakae hapa. Kama ikiwa ni mambo ya kidunia kweli, nyinyi mkubali mkulima tu atolewe huko, aambiwe kwa sasa wewe mkulima, wewe ndio utakuwa engineer hapa, ujenge gorofa. Sasa wapi kwa wapi mtakubali wapi kwamba tutuletee mkulima huyo hajasoma darasa moja hapa, mwenye alima na jembe la mkono aje kuwa engineer asimame gorofa, itawezekana vipi? Sasa ikiwa hili jengo dogo nyinyi hamwezi kukubali kusimamiwa na mtu hohe hahe mbumbumbu asiyefahamu kitu, vipi katika dini mwatuletea watu ambao hawafahamu chochote? Dini si kwa sababu mtu kwamba ajua dini kwa sababu kavaa kilemba kirefu, mkia wake mrefu umetokeza mpaka huko, au amevaa kikoti anaonekana kwamba huyu kavaa shekhe huyu. La, dini haiko namna hiyo. Innamal ilmu bitaallum. Kwa hiyo tujue kwanza kasoma wapi huyu, kwa nani, kanani kamfundisha. Huyu hajasoma lakini si mchezo bwana, kiboko kiboko itakuwa kwenu. Sasa hizi fatawa za watu ambao hawafahamiki kielimu ni matatizo, ni akhdhu bibadhi alfatawa allati lam yu'raf ashabuha bililm, kuchukua fatawa za baadhi ya watu ambao hawatambuliki kielimu. Upi mustawa watu? Nyinyi bwana, kila mmoja hajasoma bwana, kila mtu hajasoma. Hivi ndio vilio vyao, kama bwana huyu hakusoma, huyu si mtaalamu. Nyinyi bwana, kila mtu hakusoma. Ndiyo, asiyesoma ataambiwa kwamba hakusoma, na haiwezekani mtu akawa hakusoma alafu akawa ajua. Hilo haliwezekani. Kuna watu wanafikira hizo kwamba ukienda mahali fulani bwana, kaandikiwa kombe mwenyewe akanywa, basi kaambiwa wewe nenda zako. Huyo kakudanganya, ni muongo. Au kafungwa kilemba tu bwana, amekuja masharifu na nini, kafungwa kilemba, kaambiwa basi wewe toa fatwa. Hakuna dini ya sampuli, labda kama kuna uganga wa sampuli hizo sawa, kama kuna taaluma za uganga na nini, watu wapiana namna hiyo, au kuna uinjinia wa sampuli hiyo sawa, naweza kukubali mimi, lakini katika dini hilo hakuna. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innamal ilmu bitaallumi, elimu ni kwa kusoma.
Elimu ni kwa kusoma, si kwa kupewa, wala haina mirathi kwamba mtu karithi, kamrithi baba yake yule, lakini hakusoma. Hilo halipo. Utarithi makoti, kanzu, mwaruma, vilemba, si vitu gani, bakora, vyote utavirithi, lakini elimu kama hukusoma huwezi kuirithi. Kwa hiyo yule asiyefahamika katika uwanja wa kielimu hatohesabika katika watu wake, hata kama atavaa mavazi yao, akavaa akaonekana amevaa vazi la watu waliokuwa na elimu, na yeye aonekana shekhe shekhe hivi, atawadanganya wasiofahamu. Lakini kwa watu wenye akizungumza atajulikana huyu inaonekana hata juzu amma hajaimaliza. Akisema atajulikana. Hii ndio tabia ya elimu. Mtu akisimama akianza kusema alhamdulillah rabbil alamin, akimaliza akimswalia mtume, akimaliza akianza kusema, utajua kwamba huyu hakusoma. Lakini hilo huwezi kulijua kama wewe kusoma. Atazungumza mtu maneno hapa bla bla nyingi, utaona yule jamaa kiboko. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe hukusoma. Haya ni matatizo ambayo yanawakumba watu kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ya kutokusoma, wadanganywa kila mtu. Sasa elimu haiendi kwa kutishiwa vilemba, na hili ni tatizo, nasema tatizo kubwa lipo, si hapa Tanga au Tanzania, hili ni tatizo la kidunia. Na bahati mbaya imejitokeza kwamba watu wote, hata kama mtu akusoma, hataki kuambiwa kwamba wewe hujui. Ukitaka ulete vita, umwambie bwana wewe, bwana wewe kusoma, bwana wewe nyamaza bwana, mbona wewe ufungu madrasa wasomesha, wewe umesoma wapi? Unasema sasa hiyo dharau. Sasa unataka kuwadharau watu, sasa mjifanya nyinyi tu ndio mmesoma. Sasa kwani wewe umesoma wapi? Hii si dini. Dini sitaka kusomwa au dini yarithiwa? Mbona hatukuoni tu umeshavaa makoti meupe, umekuwa daktari sasa bila ya kusoma? Hivi kweli mtaridhia mtu ambaye hakusoma kabisa anasema mimi kuanzia leo daktari? Au umesoma wapi? Basi mimi daktari, babangu mimi alikuwa daktari. Ni jambo lisilokubalika, watu hawawezi kukubali kwamba ni lazima awe amesoma. Sasa mbona hili swala la dini linakuwa kama la mzaha mzaha hivi, kama masala ya kuigiza igiza hivi? Kwa hiyo hatukubali hili jambo, halikubaliki. Anataka kusoma, anataka kutoa fatwa za ilmu na anataka kusomesha ilmu, lazima asome. Ni lazima aingie katika milango yake, anywe katika yale ambayo watu wamekunywa. Lazima upite njia hiyo, hakuna njia ya pili, hakuna njia ya mkato kwamba siku hizi bwana unajua shortcut tu. Sio masala kusoma lazima ukae chini usomeshwe na nini. Mwenyewe tuweze ukaangalia angalia, hakuna kitu namna hiyo. Kama kuna mambo mengine ya kuweza kupasishana katika njia hiyo sawa, lakini sio elimu ya dini, kwa sababu tayari tuna maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam aambiwa soma, na Allah akamchagulia mwalimu wa kumsomesha. Lau kama ingekuwa elimu ya watu wapeana tu, angetumwa Jibrili kamshike kichwa Muhammad, mshike tu hivi basi apate elimu uende zako. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asomeshwa, aambiwa sanuqri'uka, tutakusomesha sisi, na kweli akasomeshwa. Sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha na hutosahau illa ma sha Allah. Na kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam akasomeshwa, na kila mwaka Jibrili anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamsikiliza Qur'an. Mwaka aliofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jibrili alikuja mara mbili, akafanya ardhi ya Qur'ani mara mbili, akaaridhi Qur'ani kwa Jibrili mara mbili, na anafundishwa namna ya kusoma. Fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana, tukisoma fuatisha kusoma kwake, yani uitikie bismillahir rahmanir rahim, na uitikie bismillahir rahman. Wewe ukae tu hivyo ufanya mambo yako, alafu leo jifanya hapa waanza kusomesha watu mambo gani sasa haya? Elimu hiyo utaitoa wapi? Sasa ndio zile bla bla zinazokuja na maneno ya uongo, watu wanadanganywa kwa sababu ya mavazi, kwa sababu ya madhhar na mengineyo. Sasa watu takana waangalie fatawa za ahlul ilmi ndizo zinazotangulizwa katika masaili yote. Yule anayefahamika kwa ilmu na ikafahamika elimu yake wapi, amman akhadh, kutoka kwa nani amechukua elimu hiyo, juhudi gani aliyoitoa katika masala ya kiilmu. Hao ndio ambao watakana wapewe kipaumbele. Tayib. Kwa hiyo katika sababu ambazo zinapelekea sura hiyo ya kuingia katika upotofu, moja pia katika sababu hizo ni hili za watu kujichukulia fatawa za watu wasiofahamika katika dini. Sasa ili kuhitimisha darasa hii, tutatoa nafasi kwanza ya adhana, alafu nitamalizia ili darasa inayofuatia insha Allah tutaanza moja kwa moja kwenye kusoma hadithi. Sitaki kuilaza darasa hii, kuna mambo mengi ya kuyasema, lakini Nitafupisha na nitamalizia nukta ya mwisho ambayo itakuwa ni ilaji sasa, dawa, tiba ya matatizo haya yote tuliyotaja kwamba haya ni matatizo, si lazima ipatikane dawa. Inshallah baada ya adhan nitamalizia, na kesho inshallah tutaendelea darasa yetu kama kawaida biidhnillah. Naam, kabla ya kutaja ilaji, yani tiba au kinga ya matatizo haya tuliyotaja, nataka kutoa tambihi pia kwamba watu ambao tayari washamezeshwa shubha hizi mara nyingi wanajijengea saddan mani'an, wanajijengea ukuta na kizuizi baina yao na baina ya watu wa haki, hawataki kusikiliza, na hasa wale wasiofahamu, wasiojua, ambao lengo lao ni kutaka kuwavuruga watu wengine. Wanaambia msiwasikilize hao, hao mkiwasikiliza, hao ifahamu, hao waliosoma hawa ndio hawafai, hao msiwasikilize, watawaharibu. Kwa hiyo wanajenga ukuta kabisa kwamba msiwasikilize, kwa sababu ukiambiwa maneno ya haki kwa aya na ufafanuzi wa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na ufafanuzi wa kielimu, lazima maneno yataingia katika moyo na ni lazima utabadilisha msimamo. Sasa ili wasije wakakuponyosha wakwambie msiwasikilize hawa, na hii ni mbinu pevu kabisa waliokuwa wakiitumia Mayahudi na Manasara na washirikina tangu hapo kale, lakini hawakufaulu. Ni mbinu kongwe, lakini ni ya kijinga ambayo haina manufaa. Allah tabaraka wa taala kwenye Qur'ani anawaelezea washirikina walivyokuwa wakitumia mbinu hii. Anasema Allah jalla jalaluhu, waqala alladhina kafaru, na wakasema waliokufuru, la tasma'u lihadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun, la'allakum taghlibun, msisikilize hii Qur'ani hii. La tasma'u lihadha alquran, msisikilize hii Qur'an, kwa maana kwamba wanajua kwamba Qur'ani ndiyo haki na ndiyo kila kitu, imeshaenesha hakika ya ilmu. Kwa hiyo wanafahamu kwamba kama wataisikiliza Qur'ani basi yale yao yote yataporomoka na watu wao watawakimbia. Sasa wanawaambia la tasma'u lihadha alquran, msisikilize hii Qur'an. Kitu kingine kinachofuatia sema walghau fihi, na pigeni zogo inaposomwa Qur'an. Qur'an ikisomwa watu wengine wasisikie, pigeni kelele za ajabu kabisa isisikike, fanyeni fujo. Kwa hiyo hii ndio mbinu kubwa kabisa walikuwa wakiitumia, wanasema la'allakum taghlibun, ili mshinde, manake huu Muhammad hatumuwezi tena. Qur'an imebeba hujja. Sasa na wao nao sasa hivi wanawaambia vijana wao na watu wao kwamba msisikilize hawa mashekhe, hawa vibaraka, hawa hawafai, watawapotosha, msisome. Ukisoma tu utaharibikiwa. Hebu angalia sasa ujinga huo, kwamba wewe ukikaa ukasoma dini basi hapo utaharibikiwa. Sasa nani aliharibikiwa kwa sababu ya kusoma? Sisi tunajua kwamba watu wanaharibikiwa kwa sababu ya ujinga, watu mambo yao yanaharibika kwa sababu ya ujinga. Sasa lakini lengo ni nini? Lengo ni kujenga ukuta baina yao na baina ya haki. Sasa dawa ni nini? Moja katika dawa kubwa kabisa ambazo zitaweza kuleta usuluhishi na kutengeneza hali ni kama tulivyotangulia mwanzo kabisa, jambo la mwanzo kabisa kwamba lazima ipatikane jihadu nafsi. Jihadu nafsi ndio dawa. Sasa tukisema jihadu nafsi itakusanya mambo yote, lakini tukisema tutaje jambo moja moja, utakuta yote hayo tutakayotaja itaingia katika hiyo jihadu nafsi. Maana tutasema lazima watu watakwa Allah, wamche Allah tabaraka wa taala, wafanye mambo katika mambo ya dini kwa ajili ya Allah na si kwa ajili ya masalihi zao na nia zao mbaya. Tutarudi kule kule kwenye jihadu nafsi. Jambo la pili tutasema kwamba ni elimu, watu lazima wasome ili waondoshe ile dhahala sathia, kuwa na mambo ya kijuujuu katika mambo ya dini. Sasa tukisema hilo tutarudi kule kule katika suala la jihadu nafsi. Sasa mimi nachokisema tena na kwamba ili Waislamu wafaulu, tunatakiwa sisi tupambane sana katika kuzirekebisha nafsi, tupambane na nafsi zetu na wengineo. Kwa maana kwanza tusome, alafu tuyafanyie kazi yale tunayosoma kwa bidii sana, na tulinganie bila ya kuchoka.
Kama anavyosema Ibn Taymiyyah mwenyewe, anasema isma kalama muhaqqiqin fi qawlihi, kisha asemaje? La yanthani anhu wala yatabaddalu. Kwanza kabisa azungumza, sikiliza maneno ya muhaqqiq, isma kalama muhaqqiqin, sikiliza maneno ya muhaqqiq katika kauli yake, anayehakiki mambo, la yanthani anhu wala yatabaddalu, habweteki, harudi nyuma wala habadiliki. Sasa ukiwa wewe katika jambo lako ushaazimia kwamba bwana, mimi najitolea ni tadhhiya katika maisha yangu juu ya talabul ilm, uhai wangu nimeweka wakfu lillahi rabbil alamin kwa ajili ya talabul ilm wal amalu bihi wad-da'watu ilayhi wa saasbiru insha Allah. Ukajitolea hilo, basi utakuwa umefaulu. Sasa wewe kazi yako ni kuwalingania watu na kuwavuta watu wengine, watu wasome na waifanyie kazi ilmu na wawalinganie watu wengine, wawafahamishe, kwa sababu lengo ni kuwafahamisha watu haki wakafahamu, si vita. Lengo sio vita kwamba sisi tuna ugomvi na watu, la, lengo hawa watu wafahamu haki. Sasa ni nani atakayewafahamisha haki na kila mmoja atakaye kusoma? Watu wote hawako tayari kuvumilia katika udhia na adha zinazopatikana kwenye kusoma. Watu wote hawako tayari kusubiri juu ya joto la usomaji, kwa sababu swala la kusoma ndani yake lina joto na vuguvugu lake ni kali. Ukiangalia utaona kwamba mimi bwana hii siwezi, waacha. Ukiacha Allah ataleta mtu mwingine, waacha tu. Kwa mimi bwana, mimi kazi hii bwana, basi basi. Sisi tuna hadithi ya mtu, Mtume swalla salam anasema waliingia watu watatu msikitini. Waliingia watu wangapi? Watu watatu msikitini. Mtume swalla salam yuko msikitini. Katika wale watu watatu mmoja akaja katika majlisi ya Mtume swalla salam, akakaa mbele kabisa, akasogea, akapata nafasi akaingia. Mwingine akakaa nyuma nyuma kidogo kule. Mwingine akaona mimi na shughuli zangu, wacha niende, akaenda zake. Mtume swalla salam anasemaje kuhusu kadhia hiyo? Anasema watu hawa watatu, ule mtu wa kwanza awa fa awa Allahu ilayhi, alijikusanya, alijileta kwa Allah na Allah akampokea. Na yule mtu wa pili istaha, ameona haya, fastaha Allahu minhu, Allah naye akamuonea haya, akaja akajisogeza pale. Yule mtu wa tatu a'rada fa a'rada Allahu anhu, yule mtu wa tatu alipuuza na Allah akampuzilia mbali, kwenda kwenda zako, nenda. Lakini ile majlisi ya elimu ameikimbia. Sasa sikwambii yule ambaye kaliingia jambo la elimu alafu akaona mimi bwana ile siliwezi, afadhali mimi nikaangalie shughuli zangu nikalime vibarua basi. Nenda. Nenda zako, Allah ataleta mwingine. Mimi bwana mambo ya kusomesha dini watoto sio alifu nini, mimi siwezi bwana, nenda. Lakini dini itakwenda mbele. Kwa hiyo a'radta fasayuridu Allahu anka. Lakini wako wapi ambao wataweza kulishikia hili jambo la dini ya Allah tabaraka wa taala? Na hakuna jeshi la kuwakusanya watu kwamba kakamate watu walete kwenye mgambo hapa. Hakuna msaragambo hapa. Kila mmoja aja mwenyewe na kila mmoja enda mwenyewe kwenye kutafuta ilmu. Watakaovumilia Allah tabaraka wa taala atawapa mioyo ya subra na atawafanyia makhraj. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yule atakayemcha Allah tabaraka wa taala Allah atampa makhraj, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, na Allah atamruzuku katika namna ambayo yeye hadhani. Lini yeye haijulikani. Lau kwamba ngoo tunajua kwamba baada ya miaka 5 au 6 mambo yako yatakuwa mazuri, kila mmoja angefanya subra. Lakini ni siri ya Allah tabaraka wa taala. Uweza ukafa hivyo hivyo, mara waweza pengine usichukue muda mambo yakafunguka, Allah akakufungulia khair na wewe katika khair. Lakini pia Mwenyezi Allah anaweza kukupa moyo wa subra na qanaa, ukafa hivyo hivyo, lakini ikawa wewe dunia huitaki tena. Sasa ni siri ya Allah masala ya riziki na mambo mengine. Lakini watu wengi wanauawa hapa, watu wengi ndipo wanapokufa, kwa wanakosa subra, hawawezi kuipigania dini ya Allah tabaraka wa taala. Tambua wewe waambiwa tu zako hivi na hivi na hivi, watu wanavyoambiana, yani wanapokaa katika madari, sio katika watu wanashajishana katika mambo maovu. Nyinyi mtakaa tu hapa bwana, wenzenu hivi na hivi. Wewe bwana umefuata nini? Sio fuata ilmu, fuata ilmu, shika jambo la ilmu, kamatana nalo. Allah la yudhayyaka Allahu abadan. Hii ndio yaqini ambayo ipo. Allah hawezi kukutupa abadan. Kama kuna matatizo basi iangalie nafsi yako, lakini Allah hawezi kukutupa kwa sababu innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin. Mambo mangapi?
Mambo mawili, atakayemcha Allah kwa hakika, hasa atakayemcha Allah na akafanya uvumilivu. Huu uvumilivu ndo tatizo. Allah hayapotezi bure malipo ya wenye kufanya ihsan, wenye kufanya wema. Wewe ufanya uzuri, alafu Allah mambo yako yapoteze bure, asiyetengeneze. La, hii ni hakika kutoka kwa Allah. Waman yattaqi llaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh waman yattaqi llaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Yule atakayemcha Allah, Allah anajalia katika jambo lake wepesi. Hivi ni hali ndivyo inavyokuwa. Sasa wepesi uko namna nyingi, lakini lazima ukubali kupambana na hali ya mujtama, watu wa kuvuta hivi, familia kuvuta hivi, watu. Haya ni mambo, haya ni mawimbi ambayo ukiyavuka, ukifaulu kuyavuka, basi utakuwa umesalimika kwa kiasi kikubwa. Baadhi ya watu wamekumbana na mawimbi haya kwa kiasi cha muda fulani, wengine wamekumbana nao kwa muda mrefu. Mtu akwambia, mpaka leo bado wasoma dini wewe, mpaka leo sasa. Alafu ukishasoma utapata kazi gani wewe? Si kwa maana azungumza akuhurumia kwamba pengine labda atakutafutia kazi, akwambia sasa wewe utakuwa mjinga, wewe wasoma dini tu mpaka lini, utapata kazi gani? Utakuwa ustadhi? Alafu apigwa mfano wa ustadhi, angalia maustadhi bwana, kazi zao kadha wa kadha, kazi yao wao wametakata tu wenyewe, ana huku wala huku, tia viraka, si unafanyaje? Wapigwa mifano ya watu ambao wamekatikiwa na maisha kabisa, na wengine hata hawakuwa katika mambo ya elimu, wameambiwa maustadhi tu, kwa sababu ajua kusoma sura juzu amma, suratul Fatiha, ajua kusoma talakini, ajua kusoma hutuba juu ya mimbari, basi ambao ustadhi, lakini hawakuitumikia ilmu na hawakuipa haki yake. Sasa ukipigwa mifano hiyo una sasa mimi huko ninakokwenda ina maana mimi nitakuwa kama yule. Sasa usiwe mjinga. Siku zote tunazungumza hapa, usitaki kutaka kuleta kuambatanisha baina ya vitu viwili visivyoambatana. Masala ya riziki mbali na masala ya ilmu mbali. Hivi vitu vili tofauti. Allah tabaraka wa taala akikupa ilmu yako, akikupa namna zako, basi wewe hujakatazwa kuweka sababu ya za riziki ukafanya riziki zako, ukatafuta riziki yako, hujakatazwa. Lakini usitake kuweka kwamba ni vitu vinavyokwenda sambamba. Sisi tuna mifano mingi ya kutosha na watu na taaluma zao na namna wanavyohangaika. Unaambiwa kwamba wasomi kumbe hawana chochote, maskini ya Mungu hangaika bure. Wamesoma, wamejua. Kwa hiyo ukipata maarifa ukajua mambo yatosha. Sasa riziki ingia, upambane. Walau kana rizqu yati biquwwatin ma akala shay'an al-usfuru ma'a an-nasri, ma akala shay'an al-usfuru ma'a an-nasri. Lau riziki ingekuwa inakuja kwa sababu ya nguvu za mtu fulani, kwamba yeye ana nguvu nyingi au ana maarifa mengi au yeye ana familia kubwa, yeye mwenyeji, lau ingekuwa riziki inakwenda namna hiyo, basi yule usigi yule kijidege kijidogo kile kijiusfuri asingepata kitu mbele ya tai. Mwamjua tai, ndege mkubwa kabisa. Sasa yule ana maarifa mengi, lakini siku nyingine ana njaa, lakini kile kijidege kidogo hakilali na njaa, kwa sababu riziki haiji kwa nguvu wala kwa mabavu. Sasa tumeingia katika njia hiyo kwa sababu watu wengi wanakosa subra katika kuitumikia elimu ya dini na kuisoma elimu ya dini, na yeye ataka kuanza pale watu walipoishia. Anza chini, anza mwanzo. Huwezi kuja kwamba wewe umehifadhi juzu ngapi? Mimi 20, basi mimi naanza 21. Utaanzaje 21? Anza chini, anza mwanzo. Mzako si ameanza mwanzo huyu? Huyo ameanza mwanzo, ameataka huko alifu alikuwa hafahamu mpaka akafahamu. Akaanza juzu ya kwanza subhana, hivyo hivyo ilafi Quraish hawezi kuisoma mpaka akaweza, akamaliza, akaanza kuhifadhi, amemaliza. Au afike juzu ya 20. Wewe utakujaje kiurahisi tu uanze juzu ya 21? Wewe ni nani? Sasa ukitaka jambo wewe liingie vile vile inavyotakikana, ingia pale pale ulipoanzia watu, na wewe uanze. Ibda haithu bada an-nas. Na ukifanya subra na wewe utafika. Waman qaraa al-baba lajja walaj, waman jadda wajad. Yule atakayejipinda atapata kwa kiasi kile ambacho yeye Allah tabaraka wa taala amemjalia. Kwa hiyo insha Allah darasa yetu kwa leo, mukaddima huwa kitabu al-jihad, utaishia hapa, pamoja na kwamba kuna mengi, lakini haya niliyotaja yatatosha. Insha Allah kwenye darasa litakayofuatia tutaanza na hadithi ya kwanza katika mlango huu, yani mlango wa jihadi, nao ni hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, man mata ولم يغزو ولم يحدث نفسه به مات على شعبة من نفاق. رواه مسلم. إن شاء الله taanza na hadithi hiyo na nyinginezo zinazofuatia. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.